Mtazamaji wa WEMU Online TV, huku ni Mlandizi, kitongoji cha Janga, kata ya Janga, na unayemwona hapa mbele ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu pamoja na wajumbe wake. Tunaenda kutembelea ofisi walioijenga na moja kwa moja utaiona ofisi hiyo.
Karibuni sana.
Asante mwenyekiti.
Hili ni jengo la ofisi ya kitongoji cha Janga ambalo limejengwa kwa nguvu ya wananchi wa kitongoji cha Janga, lakini pia tulipata ufadhili kutoka kwenye mfuko wa jimbo kupitia mbunge wetu wa Kibaha Vijijini Constantine Mwakamo. Tulipokea pesa kidogo kama milioni 3 kutoka ndani ya halmashauri kupitia mfuko wa jimbo ambao na yenyewe tuendeleza kutubusti mpaka kufikia hapa tulipofika. Ofisi hii ina vyumba 4, lakini pia ina choo vitatu vya ndani. Naomba tuingie ili nasi tujiridhishe tuone jinsi ya tulivyojenga. Karibuni.
Asante mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ndio mwenyekiti anatuingiza ili kujionea kwa macho kabisa vyumba hivyo. Ehe, mwenyekiti.
Hapa ni sehemu ambayo wananchi watakapofika watakaa hapa wakiwa wanasubiri aidha kuingia kwa katibu. Hii ndio ilikuwa plani yetu, na katibu kama ataona labda anahitaji kumleta kwangu ataleta kwenye ofisi ya mwenyekiti ambaye ndani yake ndio iko choo cha kwanza tulikiweka kwa ajili ya kutumia mwenyekiti. Tunamaanisha sehemu ile pale ya kwanza tuliotoka ni sehemu ambayo hata kama kuna vikesi vidogo vidogo vya kijamii vya familia vya tunaweza tukazungumzia hapo, lakini tuliweka chumba kingine kwa mastore endapo kama wao tunapokea mizigo ya TASAF katika utekelezaji ngazi ya TASAF. Kwa hiyo tulibidi tutenge chumba hiki kwa ajili ya kupokea vifaa vya TASAF kufungia sehemu hii kama store ya TASAF. Lakini pia tuliona wakati mwingine kuna shughuli za kijamii inahitajika kuchangia kama ofisi ya kitongoji. Tuliweka chumba cha 4 kama frame angalau kiongeze uchumi ndani ya serikali ya kitongoji kuweza kufidia vile ambavyo vitakuwa vinakuja kwenye serikali yetu kwa ajili ya kuchangia aidha kwenye chama, aidha kwenye serikali, aidha kwenye jamii. Na tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara kwa ajili ya kuonyesha wananchi na serikali ni kitu kimoja, lakini pia serikali na chama ni kitu kimoja.
Majina yako kwanza ni nani mwenyekiti?
Mimi naitwa Josephine Vincent Maendaenda. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Janga.
Naona uko na wajumbe wako.
Ndiyo, naomba wajitambulishe wao wenyewe.
Mimi naitwa Rusi Zebedayo Mashala, mjumbe wa serikali ya kitongoji.
Asante.
Kwa jina naitwa Karim Shabani Bigo, mjumbe wa serikali ya kitongoji cha Janga.
Kwa jina naitwa Asha Abdalla, ni kamati ya ulinzi na usalama.
Kamati ya ulinzi na usalama.
Mimi naitwa Mwanaidi Kobo, kamati ya ulinzi na usalama.
Mimi naitwa Robert Nyoka, ni mjumbe kwenye kitongoji cha Janga.
Asante sana mzee Nyoka.
Wajumbe wawili ambaye ni katibu wetu wa kitongoji Saidi Omar Safisha amepata msiba kwa siku ya leo, hayupo. Mjumbe mwingine ana dharura za utafutaji, ameshindwa kushiriki nasi. Kwa hiyo hiyo ndio wajumbe wetu ndani ya kitongoji hiki cha Janga.
Hongereni sana kwa kazi wajumbe pamoja na mwenyekiti wenu.
Asante.
Asante sana, tunashukuru.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa mwenyekiti mwema. Amekuwa akishirikiana na kamati yake ya ulinzi na usalama pamoja na wajumbe wake wa serikali ya kitongoji na wananchi kwa ujumla. Kwa kweli amekuwa ni kipenzi cha watu. Hajawahi, ni kitongoji pekee ambacho hajawahi kufukuza mjumbe hata mmoja mpaka sasa miaka 10. Kwa kweli kwa upendo wake na kwa kazi anayoifanya anaupiga mwingi, anastahili pongezi. Asante.
Tumpigie makofi.
Lakini pia wanasema kila chenye mwanzo kina mwanzishaji. Sisi salamu zetu za dhati na hongera zetu ziende pia kwa mama ambaye ni kipenzi chetu, rais wetu, mama yetu anayesikiliza watu ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli oye, mama ametenda vema, sababu hata alipoongeza mfuko wa jimbo ndani ya Kibaha DC, na sisi ndipo tulipopata hata kuongezewa na kufikiriwa kwamba hiki kiende kwenye kitongoji hiki kikabusti nguvu kazi za wananchi, na mpaka hapa tulipofika tuliingiziwa pesa za
Mama Samia oye!
Za mradi wa Boost
Mradi wa Boost tukaweza kupata madarasa mangapi?
matatu.
Matatu. Shule ya Uhuru. Ndani ya kitongoji cha Janga au kata ya Janga tuna shule moja tu ya msingi ambayo ndio hiyo shule ya Uhuru. Kwa hiyo anasema siku zote usipomsifia mtu anapotenda mema huwezi kumsifia akiwa ameondoka. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Mama Samia Kibadi C, hususan kupitia kata ya Janga katika utekelezaji wa mambo haya mpaka hapa tulipofika.
Mm.
Ametusaidia kiwango, lakini pia shukrani zingine tunazozitoa kwake kwa ajili ya kazi ya TASAF. TASAF imekuwa ni kiungo sana ndani ya serikali za vitongoji, kwa sababu ndani ya TASAF wanapolipa TASAF kuna asilimia inakuja ya kitongoji kwa ajili ya kutekeleza miradi ya utendaji kazi ndani ya vitongoji. Kuna asilimia inaachwa hapo. Kila kitongoji huwa tunapokea 100,000 moja, ambayo nyingine inakuwa ya wajumbe na nyingine inakuwa kwa ajili ya stationery kutekeleza kazi za kitongoji. Kwa hiyo watu wa TASAF kwa kweli tunamshukuru sana mama kutuletea TASAF. TASAF imekuwa ni chachu katika serikali za chini kuhudumia jamii.
Kumbusha jina ehe.
Kwa jina naitwa Karim Shabani Bigo.
Mhm.
Napenda kumpongeza sana mbunge wa jimbo hili Bwana Michael Constant Mwakamo. Tunafanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa, na sina budi kumshukuru mwenyekiti wangu. Nasema nampa mitano tena kama wananchi watampa ridhaa, na sisi tuwepo hapa.
Mwenyekiti oye!
Lakini kupitia hiyo miradi ya TASAF pia tumeweza kupata choo kizuri, choo bora, choo cha kisasa kutekeleza mradi wa PWP ambao unatoa ajira za muda mfupi kwa walengwa, ambao wenyewe tunafanya muda wa miezi 6, kila mwezi tunafanya siku 10, ambayo mlengwa analipwa shilingi 3,000 kwa kila siku.
Mhm. Choo cha kisasa. Mhm. Mhm.
Ukimaliza siku 10 za kwanza unaenda tena siku 10, miezi mitatu. Kwa hiyo kwa miezi 6 nachukua mitatu mitatu, ambaye ndani ya mwezi mmoja mlengwa anafanya kazi kwa siku 10, ambaye analipwa malipo ya shilingi 3,000.
Mhm.
Kwa hiyo kupitia mradi ule, kupitia nguvu ya wananchi, kikao cha wananchi, sisi tulichagua mradi wa choo cha kitongoji baada ya kuona tayari tuna jengo lakini hatuna choo. Kwa hiyo TASAF ilifika na kuibua mradi huo na baadaye tukautekeleza. Naomba tufike hapo nje tuone iko choo kilichojengwa na TASAF.
TASAF oye!
Oye!
Tazamaji, ndio mwenyekiti anatupeleka kuona hicho choo cha kisasa kabisa, ndio hicho hapo.
Hii ni chemba yetu, kila kitu kipo, tumemaliza.
Mhm, hii hapo.
Haya ni matunda ya TASAF. Haya ni matunda ya TASAF na hiki ndio choo. Bahati mbaya wamekichafua, lakini hiki ndio choo chetu cha TASAF, kimejengwa na nguvu za TASAF na ni choo cha wanaume na wanawake, tulitenga huku na huku.
Mm.
Kwa hiyo haya yote ni matunda ya TASAF.
Mhm.
Kwa hiyo pia tuna kila sababu ya kuisemea TASAF vizuri.
Mhm.
Kupitia Mama Samia, TASAF imekuwa kiungo katika vitongoji ama katika serikali kuhudumia wananchi, lakini pia kutekeleza miradi ya wananchi kwa kuipa kipaumbele na kutoa sapoti. Tunawashukuru sana, karibuni, tuko pamoja. Lakini pia ndani ya kitongoji hiki cha Janga tuliwahi kupatwa msukosuko wa bwawa la maji, ambayo bwawa la Janga lilijaza maji na kuondoa nyumba karibu takribani 180.
Mhm.
Lakini kupitia mbunge pia aliyokuwapo kipindi hicho madarakani, Amudi Abu Jumaa, alitupa sapoti, tuliweza kushirikiana naye na hatimaye mpaka kufikia kuyatoa maji yale kwa nguvu ya wananchi na wahanga, tuliweza kufanikisha kuweka mabomba na maji yakatiririka kuelekea kwenye bonde la Mkalamo, na sasa nyumba ziko huru, zile 180 baadhi tulizikomboa.
Mhm.
Kwa majina naitwa Restituta Gilbert Mwamakula, ni mkazi wa kitongoji cha Janga. Kuhusu ujenzi wa ofisi ya serikali za mitaa, kwa kweli ofisi ipo, ndio kama ile pale ambayo mmeiona, lakini bado tu kwamba haijamalizika bado, na ndio maana hata sasa mnaona mwenyekiti wetu wako hapa chini ya mti, kwa maana anasubiri tu ofisi ikamilike waje waingie. Na kuhusu changamoto zingine, labda miundombinu. Miundombinu hii ni wakati wa mvua sasa ndio tunapata shida, barabara hii inakuwa haipitiki. At least tungekuwa na mitaro ya kuweza kupitisha maji tukaweza kupita vizuri, lakini unakuta kuna baadhi ya sehemu kunakuwa mvua ikinyesha Madimbwi madimbwi hivi, lakini hata hivyo mwenyekiti huwa anapigana, anaweka vifusi, barabara inaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa maana hiyo, yani ni kwamba tungehitaji tu barabara hii itengenezwe, imarishwe vizuri zaidi. Kuhusu swala la bwawa kipindi cha hapa nyuma kwa kweli ilikuwa ni tishio, ilikuwa ni, yani ilitukosesha raha kabisa. Kwa maana hiyo yani tulishukuru pia uongozi nao ulifuatilia hilo bwawa na sasa hivi tuna amani kwa kweli. Kwa hiyo hata kama El Nino zikija tunajua wazi kwamba maji hayatatusumbua kama kipindi cha nyuma.
Kwa majina naitwa Salma Juma Mgandilwa, ni mkazi wa kitongoji cha Janga. Mimi naishukuru serikali yangu kuhusiana na swala la maji, hatuna shida, maji tunapata, ila tatizo lililopo ni juu ya miundombinu. Miundombinu ni kusema barabara, barabara zetu ni mtihani. Saizi utaona zinapitika kwa sababu jua linawaka, lakini msimu wa mvua inakuwa ni shida. Barabara zetu imekuwa ni kero, miundombinu kwa mji wa Mlandizi ni ya hovyo, yaani ni ya hovyo sana. Kwa hiyo tunaomba kama serikali inatusikia waweze kutusaidia juu ya barabara. Ukianza na barabara kubwa hii inayotokea Morogoro Road kwenda Mzenga, hiyo ni shida shida, maana wanaweka vifusi siku mbili ndani ya wiki barabara inarudi kwenye hali yake ya uchakavu, yaani inakuwa ni mtihani mtihani sana. Tunaomba basi watusaidie juu ya hilo. Changamoto kubwa ni barabara na miundombinu tu.
Na hali ya ulinzi ikoje?
Hali ya ulinzi iko vizuri kwa sababu kuna sungusungu ambao tunalipia, kila kaya inalipia shilingi 2,000. Kwa hiyo hatuna shida sana juu ya kusema vibaka sijui nini, hapana, usalama upo, tunashukuru juu ya hilo.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, tukiwa hapa Janga, yuko mwananchi wa eneo hili, na moja kwa moja, karibu sana baba, utuambie unaitwa nani na unaizungumziaje Janga yako ukiwa mkazi wa huku?
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Shabani Nkayamba, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Janga. Kiasi ninachokifahamu kutokana na maeneo yetu na maendeleo yetu, zipo changamoto. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na bwawa. Janga ipo katika kata ya Janga, tarafa ya Mlandizi, wilaya ya Kibaha vijijini, mkoa wa Pwani.
Tuendelee na bwawa la Janga.
Kwa hiyo nikija katika swala la bwawa la Janga, ni kweli ilikuwa changamoto na sisi wananchi tulishiriki kupambana katika kuyaondoa hayo maji. Lakini pamoja na changamoto hizo, wananchi wenyewe kama sisi tulichangia fedha na tuliteua kamati zetu ambazo zilikuwa zinasimamia kuhakikisha maji yale yanaondoka. Lakini pamoja na jitihada hizo, chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa kitongoji na viongozi mbalimbali walioshiriki kutuunga mkono, tuliweza kufikia mahala hapo tulipo, lakini na kwa misaada mingine iliyotoka upande wa serikali, hasa kwa kutuletea wataalamu na vifaa vya kuweza kuchimba, kwa sababu sisi kama sisi tuliweza kununua mabomba yetu katika michango yetu, lakini bado hata hivyo tulishindwa kutoa maji. Lakini kwa katika kushirikisha ngazi mbalimbali tokea kitongoji, kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa, tuliweza kupata msaada huo, na vyombo vilikuja, wakaja wakatusaidia, wakachimba na tukashirikiana. Wao wakatoa msaada wa vifaa na sisi tukajitolea kama wananchi kwenda kuchimba mifereji, kufikia na saiti zinginezo. Kati ya nyumba 200, kati ya 150 mpaka 200 ndizo zilizoathirika, na watu wakawa wamehama, wengine wakabomoa kabisa na wakawa wameshindwa kurudi. Lakini mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada hizo ambazo tulipata msaada kutoka serikalini na viongozi wetu, kuanzia mama mwenyekiti, mama Maendaenda na kamati yake ya serikali ya kitongoji, tuliweza kufanikiwa kiasi hicho. Lakini pamoja na hivyo tulikuwa na uongozi wa kamati ambayo kamati yetu ilikuwa isiyopungua kama na watu watano ama sita hivi, akiwepo na mzee Mwakajinga, Mwalimu Ali ambaye ndio mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wengine. Hizi zote ni jitihada za kukubalika na za kujiandaa wenyewe kifikra Na michango ya wananchi ambao walikuwa wakiwashirikisha. Sasa hilo peke yake lazima tuwashukuru viongozi